Ni huzuni na simanzi ndivyo vimetawala katika kuiaga miili ya wanajeshi 14 wa Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi na naibu waziri wake Susan Kolimba, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi CDF Venance Mabeyo na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kwa pamoja na wanajeshi, ndugu jamaa na marafiki wameshiriki kuiaga miili ya wanajeshi hao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji hayo.
Hatua zilizochukuliwa kufuatia tukio hili pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi kwa pamoja na Mkuu wa Majeshi la Wananchi wa Tanzania, Serikali ya Tanzania yaitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina ulio wazi na wa ukweli kwa damu hizi za Watanzania zilizomwagika ili tujue na haki iweze kutendeka. Ni matumaini yetu kuwa Umoja wa Mataifa watafanya hivyo kwa haraka.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF Venance Mabeyo amesema shambulizi hilo halitawavunja nguvu katika kuendelea kulinda amani katika nchi ya Kongo na mataifa yote ya wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Niwahakikishie Watanzania wenzangu kwa tukio hili halitatuvunja moyo, na kwetu sisi tukio hilo linatuimarisha zaidi kwa kutuongezea nguvu, ari, ushupavu na uhodari zaidi katika kukabiliana na matishio mbalimbali yatakayojitokeza tena.
Dr. Hussein Mwinyi, waziri wa ulinzi, amewataka wanajeshi wasikate tamaa kwa kile kilichotokea.
Kwa maafisa na askari, tukio hili na mengine yaliyokwisha tokea yasitukatishe tamaa, bali yawe chanzo cha hamasa ya utekelezaji majukumu yetu kwa nguvu zaidi.
Kwa mujibu wa JWTZ, askari hao walivamiwa na kubaini wamevamiwa kambini na waasi wa ADF na mapigano yanatajwa kudumu kwa saa 13. Ni matarajio ya Watanzania wengi kuisubiri ripoti ya Umoja wa Mataifa juu ya kiini cha vifo vya askari hawa. Hakika vifo vya wanajeshi hawa 14 vimeacha alama ya ushindi na heshima katika taifa letu. Nyuma yangu unavyoshuhudia ni wanajeshi wakitoa heshima za mwisho kwa wenzao ambao wamepoteza maisha huko DRC Congo. Nikiripoti kutoka hapa Ngome, Beni Mwanantala, Star TV.